Haijalishi ulipita kiasi gani, kwa muda gani, shida kiasi gani, hujapata uzao, faraka ziko kwenye familia kiasi gani. Sikiliza, usimwangalie Sumbe. Sumbe ni chombo. Mimi nina agizo la Mungu. Utaona familia zitashikamana, utaona watatafutana, utaona watu wataacha uchawi, watakwenda makanisani na irizi zao, watumishi watazichoma. Utaona Singida inageuka, utaona mazao yanayogundulika na watu wanalima na wanafanikiwa. Utaona watoto wetu wanasoma na wanashika nafasi. Utaona mambo ya ajabu, kwani Mungu anaambia anaijilia Singida. UAMSHO UNAENDA KUTOKEA Singida. Sema amina kama unanielewa. UAMSHO maana yake nini? UAMSHO maana yake Roho wa Kristo anapojifunua katikati ya watu wa Mungu. Ndio maana ya UAMSHO. Roho wa Mungu ambaye anatoka kwa Mungu, anapomwagwa, anajifunua kwa watumishi, anajifunua kwa kanisa. Nataka nikwambie, wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Roho wa Mungu analeta nguvu zote, analeta na macho ya kiroho, analeta na ufahamu, analeta na hekima, analeta na kibali, analeta na baraka. Anakuambia hivi, juzi nilisema hata kama leo mtu yuko Singida mjini alijengaga manyumba yamebaki magofu, huu ni mwanzo mpya. Hii ni baraka mpya. Hakuna mchawi atakayekuua tena kwa uchawi wewe. Walizoea, lakini hapa ni kiboko yao. Yesu aliyefufuka ni kiboko yao. Sema amina.